Hello wapendwa wa Amanya Media. You know, there are some things ambazo unapoambiwa it's as if they are not making sense. But as time goes by, unakuja kurealize they are making a lot of sense. DCI Fred aliondoka akamwacha Senior Dave in a place yenye tuliangalia tukasema, hey, why? Why now? Ni kwa nini haya yote? Why? But you know what? DCI Fred ni rafiki mkubwa wa Senior Dave. Na mimi nilikuwa naangalia naona kuna ugumu sana wa DCI Fred kumwabandon Senior Dave. Hiyo kitu mimi haikuwa inaingia kwa masikio yangu. Vile nilikuwa namjua Senior Dave ule wakati wamekaa na DCI Fred, yani sikuwa ninaamini kama DCI Fred anaweza akamwacha kabisa Senior Dave. Now, good news is that DCI Fred is here. Hey, my people. Na niliwaambia tu hii mission ilianza na DCI Fred. Imefika katikati, imekorogwa, imekorogwa, imepelekwa juu, imepelekwa chini, imeenda wapi? Na nikasema hii mission itaisha na DCI Fred. But nilipoangalia nikaona oi, tena DCI Fred amemwacha Senior Dave. Hey, nikasema kwisha mimi, kwisha. But ile kitu ilikuwa inanipatia ushujaa ni kuwa I know who is DCI Fred. DCI Fred si mtu mwenye anatepetea tepetea hivi. DCI Fred ni mtu mwenye ako strong na ako standing. Mwenye uwezi ukamdeceive ukampeleka hivi. Manake angekuwa anakaa kama uchi ya kupelekwa pelekwa hapa na pale, basi hata Tom alipokuwa na address Njagi angemwambia hata DCI Fred tutaongea na yeye, tumeelewana mambo fulani fulani. Lakini kwa sababu ya msimamo wake mkali na kusimamia ile kazi ambayo anafanya, DCI Fred is strong kwa Senior Dave. So tukaangalia tukaona DCI Fred amemwacha. Oi, ameenda wapi? Oi, katika pita pita zangu hapa na pale. Hey, ndio nashangaa sasa, ndio hata sikujua ameenda wapi. Nakuja kushangaa akiwa ameshuka airport. Hey, ametoka Norway. Hey, we, but anyway, unajua ni vizuri mtu akienda tu kwa likizo kidogo atulize akili kidogo. You see those stress ambazo zilikuwa zimewaka moto ndani ya Senior Dave. Yaani mtu ukiendelea kukaa hapo, you may end up losing your head. Ndio ile nani alikuwa anaitwa Ndoro alikuwa anaambia Senior Dave, ukibeba hii dunia hivi ukibeba hii dunia hivi utakufa. Alikuwa anaambia Senior Dave, Senior Dave, wewe umebeba hii dunia hivi, umeweka kwa kichwa na ukashikilia na mikono hivi, utakufa. Sasa haya mastress ndio yalikuwa yamejaa kwa kichwa. DCI Fred akajaribu kuangalia ni ngumu, wacha nienda nipunge upepo kidogo, nikunywe upepo wa Norway. Lakini nashukuru Mungu, maana katika zungumza hapa na pale, na niliwaletea hiyo ujumbe mara ya kwanza, Senior Dave alikuwa ameconfirm yes, DCI Fred ameenda, lakini hata hakujua ameenda wapi. Lakini kile chenye alisema ni hatarudi. Hiyo ndio communication yenye ilikuwa just simple like that. Mimi nimeenda, ndio nimekuacha hapo, but I will be back. And now I can absolutely be happy kwa sababu DCI Fred is back. By the way, hilo ni jambo la kushukuru sana, because mimi nilikuwa najua tu DCI Fred, what kind of a friend DCI Fred is. Si rafiki wa kufanya tu mambo hivi hivi, ni rafiki mwenye ako determined wa Senior Dave. Na nilikuwa najua tu DCI Fred hawezi akamwacha Senior Dave.
So tunashukuru sana kwa ujio wa DCI Fred. Mtu anapotoka kama hivyo vile DCI. Aya, mtu anapotoka kama hivyo vile DCI Fred alikuwa ametoka, sometimes unaporudi unapata kazi mingi, na vile mnajua DCI Fred ni afisa wa serikali, hako na kazi yake kule mahali anakofanya. Hapa kwa Senior Dave is only to give a hand of help, a hand of help kwa Senior Dave. So amerudi, aende kwanza ashughulike kazi zake huku, ajaribu kuweka mambo sawa, ndio baadaye atarudi hapa kwa Senior Dave. Akisi tumkaribishe DCI Fred, karibu. Mimi nishampatia karibu ya kutosha, na DCI Fred is here to help Senior Dave. Na nilikuwa najua tu DCI Fred hawezi muacha, ni vile tu stress zilikuwa mingi. Huku sikia hata Senior Dave mwenyewe amesema hey, akinipata mtu anitoe hapa anichukue abroad, hata kama niende na mimi kuburudika kidogo tu, hata nikienda tu niachane na hii studio, niende kuosha hata magari huko. Sikupenda unapoona mtu amefika mpaka a point ya ku give up with everything, mpaka aseme heri niondoke niende hata kama ni kuuza, ni kuosha magari, niachane na hii mambo ya channel. Imestress akili kwa muda mrefu. That is why I always tell you my people, let's pray for Senior Dave. Tumkumbuke Senior Dave katika maombi. Mahali popote ulipo, mimi pia mahali niko, I always remember Senior Dave in prayers. Tumuombee pia kwa ile kazi ambayo anafanya, ile mzigo ambaye amebeba mabegani mwake, angalau aweze kupata msaada wa kipekee ambao utamsaidia. Kwa sababu Senior Dave akibaki hivi hivi, akibaki peke yake hivi, my people, I tell you, Senior Dave hata huyu kanono wetu, huyu kanono anaweza akageuka akawa kama kakonde mimi. Hey. Manake stress itamkura sawa sawa. Achana na mimi niko kakonde, lakini that is my body. That is how I am. I'm healthy the way I am kakonde. Lakini Senior Dave, zile stress yako nayo sikimremea, atakuwa kakonde mpaka mshangae. Tuendelee kumuombea. Ulisikia yesterday amesema anaishi na madawa za pressure. By the way, let's pray for that man. Ile kazi ambayo anafanya ni kazi nzuri, kazi ya kusaidia, but kwa sababu ya kuwinda wale watu ambao hawataki kuwindwa, wale watu ambao hawataki kuacha biashara kama hii, ndio wamemletea haya yote. They have brought problems to Senior Dave. But tuendelee kumkumbuka katika maombi. Siku baada ya nyingine tumweke katika maombi. And I believe hii mission itaisha vizuri. Kitu ya kwanza DCI Fred anafaa kuanza nayo. Mimi naomba sana DCI Fred, start with Charles. Maana kiukweli DCI Fred ndiye alikuwa wa kwanza kumuona Charles na akamtilia dosari. Wengine tulikuwa tunaona tu Charles yuko sawa, Charles is good, Charles is everything, Charles will help us reach to Canaan. Kumbe ametupeleka akafika Red Sea. Alipofika Red Sea akatuachilia pu, akaturusha kwa Red Sea katikati. Where are we going? Tutapata wapi Joshua mwenye atatuvukisha atupeleke Canaan? DCI Fred, I think hii ujumbe itafika kwako. Mimi niko happy kwa sababu umeonekana, umefika, and please help Senior Dave. Ningekuwa na uwezo mimi ningekuja nisaidie. Maanake watu huwa wananiambia kila siku kila wakati, enda usaidie, enda usaidie. If I ningekuwa na muda, ningekuwa na uwezo, ningekuwa nimealikwa. Umaki hayo mambo yote. Ningekuwa na uwezo, ningekuwa nimealikwa, ningekuwa na muda. I would have come and help you, Senior Dave. But I also help in one way or the other by giving, by praying for you. Na siku moja I believe nitakuja nimsaidie.
Hand in hand, tukiangalia na nyinyi mshuhudie nikimsaidia. Anyway, no problem my people. Tuwe na wakati mwema mpaka hiyo next video. Mungu atusaidie.